Shaka kuna mtu kapagawa na karibu atadata. Helua, helua, helua.
Hello.
Helua, helua, helua.
Tamu ndani ya kipindi cha Jivinjari Taarabu siku ya Jumapili, ikiwa ni muro kabisa mpenzi msikilizaji, dakika 23 zimechanika baada ya majira Afrika Mashariki saa 9, ikiwa ni Jumapili moja muro kabisa, ikiwa ni tarehe 19 mwezi ni Aprili mwaka 2020. Nipo hapa ndani nite mzee mzima Moses mshairi, kipenzi ni cha wengi, nikiwa hapa kando naye nani?
Toto la mama Abigail mwenyewe.
Yes, Abigail.
Mm. Mm.
Tupo hapa ndani tunafanya kazi nzito tena zaidi mpenzi msikilizaji. Tupo ndani sasa, ni awamu yetu ya lala salama ya kipindi cha Jivinjari Taarabu. Tumeanza pale mwendo wa saa 7. Sasa tu tunahesabu tu dakika za kuhesabia tu tuweze kuondoka ondoka mpenzi msikilizaji, lakini kabla ya kuondoka hapa ndani nataka tuyazungumzie mengi tena zaidi ndani ya bunge la vijana.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Sijui wewe kama mwanachama wa bunge hili ungependa kuwasabai vijana ukianza na vipi?
Mm. Mm. Mimi nina marafiki wengi sana. Kabisa kabisa.
Wape salamu.
Ai, ningeanza kwanza hata nianze na Jemo. Jemo mwenyewe pale Koro.
Jemo.
Jemo, Jemo, Jemo.
Baba yao.
Alafu baba yao. Alafu pia kuna dadangu pale ambaye nimemwenzi sana.
Yes.
Anaitwa Helen. Alafu pia bila kusahau marafiki wangu wote kwa jumla. Alafu pia kuna rafiki yangu anaitwa Kevo.
Yes. Kevo.
Kevo.
Kevo mmoja.
Kevo tu ule mmoja. Ndio.
Yes.
Na wengi kabisa.
Asante.
Ndio.
Tena zaidi katika bunge la vijana leo nataka tuangazie masuala mbalimbali ambayo yanaguza vinywa vya habari, pia vile vile katika akili za vijana yanawaguza kabisa.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kuna masuala ambayo ulikuwa umeniahidia hapo awali kwamba kuna watu wanaingilia watu wengine wakifanya kazi.
Kabisa kabisa. Kwanza venye nilisema Mulamwah aliingililiwa. Hebu imagine venye Mulamwah hufanya kazi nzuri sana.
Yes.
Na kila mtu anajua Mulamwah ametoka mbali sana. Ametoka mbali sana.
Mulamwah ni kweli ametoka mbali, na watu wasimwangalie ati kwa sababu anafanya comedy wadhani kwamba hajasoma.
Ametoka mbali sana. Ndio, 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 ndio. In fact, he is a nurse pale Kenyatta National Hospital.
Yes.
Ndio. That is why kuna last time tukiwa hapa hivi tulisema despite ukiwa hata na ile kazi yako ambayo unaifanya, fanya, tafuta side hustle pale.
Yes.
Na pale Mulamwah alienda na akaona comedy itakuwa side hustle yake pale, akaamua tu ataifanya ikuwe kama side hustle yake. Lakini kuna watu werevu zaidi wanafika pale wanaweka comments ambazo si nzuri.
Yes. Chana na ndugu yangu Mulamwah.
Si nzuri, zinavunja mtu pale moyo na for a very long time watu wengi wamekuwa na hiyo tabia.
Yes. Ni sawa kabisa.
Unaenda pale mtandaoni unaandika kitu ambacho hata kifurahishi mtu. Mulamwah aliona ataachana na comedy kabisa.
Ndezi. Haipendezi.
Haipendezi. Alienda pale akachoma lile shati lake kama vile nilivyosema pale awali.
Haipendezi katu.
Na niliona aliweka kwenye mtandao na akasema haezi fanya hiyo kazi tena. Naye Akothee alijitokeza pale.
Boss lady mwenyewe.
Boss lady, boss lady. Niliunga Akothee sana mkono.
Alimwambia nini?
Come back, Akothee, come back.
Come back Mulamwah.
Come back Mulamwah.
Bro.
We need you. You know the reason as to why unafanya hiyo kenye unafanya.
Hata mimi naambia bro. Bro, rudi kwenye kazi. Achana na viherehere.
Arudi. Acha na vierere. Unajua hii dunia kuna watu wenye wakupendi hata uwafanyie nini. Hakuna, hawezi pendwa na kila mtu.
Hebu nitafutie kile kibao cha kidudu mtu.
Ndio.
Kidudu mtu, alafu itakuwa sawa kabisa tuweze kumpatia Mulamwah kidudu mtu hapa. Kidudu mtu tupatie Mulamwah. Watu wanaingilia Mulamwah sana. Wanaingilia Mulamwah vibaya.
Kabisa kabisa. Ndio.
Wanaingilia Mulamwah vibaya. Wacha tupate hii ya kidudu mtu kwanza, alafu tutakuwa tunarejea rejea mpenzi msikilizaji. Kuna mbona hii inakataa kucheza hii?
Inafaa iendee Mulamwah.
Imeanza hii. Fikie tu Mulamwah.
Mm.
Fikie tu Mulamwah arudi kwenye kazi.
Mm.
Haya kidudu mtu. Haya